Taifa likiadhimisha miaka 10 ya katiba ya sasa, maoni mseto yameendelea kutolewa kuhusu mchakato wa kuifanyia marekebisho katiba mpya. Mashirika ya kijamii kutoka Pwani yamekongamana katika bustani la Uhuru mjini Mombasa katika maadhimisho hayo.
Huku maadhimisho ya miaka 10 ya katiba yakiendelea kote nchini, hapa kisiwani Mombasa hali ilikuwa kama hii. Mashirika ya kijamii yakiweza kutawala mji wa Mombasa na ujumbe wa kwamba sura ya 4 hawangetaka iweze kufanyiwa marekebisho.
Haki zetu za kikatiba tunataka ziendelee kutekelezwa, tuendelee kuzipata, na mtu yoyote, either serikali ama non-state, wasiingilie haki za binadamu.
Vilevile tulipata maoni ya Wakenya kuhusiana na maadhimisho haya, ambao kwao wanahisi kwamba ugatuzi ndio kitu muhimu ambacho kiliweza kuleta maendeleo hususan katika serikali za kaunti na mashinani.
Ikizidi sana, wenye kuumia ni sisi wa chini, lakini watu wa juu ndio wanaenjoy. Lakini mimi kama mimi mtu wa chini nikisema hii sio halifuatiliwi, maana hii katiba kwanza haitufai, inasaidia watu wa juu, sio sisi watu wa chini. Watu wa chini tunazidi kuumia.
Life has not been that easy. And there is one thing that I want people to understand, that this new constitution, it has worked in only one area, in a devolved system, whereby some areas or some counties we have seen some significant improvement in terms of roads, in terms of healthcare, but we have some governors who have not taken care of the situation, despite this new constitution giving them that power.
Hata hivyo, mashirika ya kijamii yametilia shaka na wasiwasi wao kuhusiana na baadhi ya mabadiliko ambayo hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alikariri kwamba pia yeye anairindima ngoma ya BBI na kutaka mageuzi kupitia mchakato wa katiba.
Ishara zingine hatujaona nini. Tukiangalia nini mfano ya ardhi, tumekuwa na tume ya ardhi ya taifa, na hawajalinda nini ya ardhi ya umma, na tena hii mambo ya historical land justices wameshindwa kuangalia.
Kama devolution, yes, is a good idea, lakini political class wanachezea. One, they want to throw away equity. Wanataka kutupa ile equity so that marginalized areas are more affected.
Pia itabidi tuangalie kama hivi, maana sasa itakayobadilisha mara mara ina change na kwa vile vile. Sasa hata sina uhakika wa kitu chochote hivi sasa hapa Kenya, maana Kenya yetu inakuwa tukiambiwa fanya hivi tunafanya, na alafu mbeleni hatupati lolote.
I think this is the high time that we need to look at the issues affecting Wanjiku. We see how we can sort them amicably without using directives. We can solve those issues through arbitration without affecting the issue that touch on common mwananchi.
Viongozi na wanasiasa pia wametakiwa kuweza kuwajibika hususan panapokuwa na masuala ya ufisadi na masuala mengine, wakati ambapo wametakiwa pia kuweza kufutilia mbali masuala ya mirengo ya kisiasa ili kuhakikisha kwamba katiba imeweza kutekelezwa kikamilifu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.